Uhali gani ndugu mtazamaji wa MAPYA UVIRA TV? Langu jina ni Sadiki Isa au Zakalita Fundi Manyumba hivyo. Niko pamoja na nani? Pamoja na Ivan. Unaweza kumuita Ivan hivyo kama hivyo. Msanii anatokea Goma na tuko hapa, iko hapa mjini Uvira, tumempokea hapa kama mnavyoona hapa. Ili amekuja tu kwa niaba tu moja tu. Ningependa kujua, hata mimi ningekuja kujua, ningependa kujua kitu gani ambacho kilimshawishi kutoka Goma mpaka hapa Uvira. Afike mpaka hapa. Kwa sababu mimi naona mara yangu ya kwanza kuona wasanii wa Goma kufika hapa Uvira. Kwani imekuwaje? Kaka vipi kaka?
Poa, fresh kabisa.
Mambo fresh? Mwanangu mnyama mwingi sana. Umeona t-shirt na nini? Mimi ningependa kujua kwanza. Mavazi ulivyovaa, style kali na nini hivyo. Bei gani vyote?
Nikisema bei kukose kimwa kimoya, kimwa kimoya ndio tunaisema bei yote hapa sasa hakuna bei kamili.
Okay. Hakuna bei kamili.
Ndio.
Cheni, na mimi ningependa kujua kwamba cheni ngapi?
Cheni hapa ni $5 tu.
$5. T-shirt
T-shirt ni $10.
$10. $15 hatujafika kwenye miguu. Jeans
Jinsi ndio hii.
hii hapa hii.
Hii hapa ni $15.
Ivan mwanangu hajui jinsi. Jinsi ndio hizi unajua ile.
Unajua Kiswahili safi na tukoroga sana.
Mnasema nyewe mnasema wanasemaje?
Pantalo.
Ah, pantalo. Najua pantalo ni bila shaka. Kakikoba haka kamana sana.
Aka ni $10 tu.
Ni dolari.
$10.
Mwanangu. KP
Kepi hapa $10.
tuna ngapi? Utachanganikiwa kwa bei hapa. Alafu ujiulize tukipatia mama mmoja pale wa kuchuuza lengarenga hapo. Unajua ni lenga za Aisa ingia msoko ya maendeleo. Au vipi?
Poa tu.
Fresh sana. Mimi acha niseme kwanza karibu kwanza Uvira.
Karibu. Asante pia.
Bila shaka.
Yeah.
Ningependa kujua umetoka Goma na kuja hapa Uvira. Kitu gani ambacho kimekufanya utoke Goma na kuja hapa Uvira?
So nilikuja kutembeza tu kazi yangu kama kawaida. Mimi niko msanii wa Goma, ila sio Goma tu, niko msanii wa Kongo nzima na dunia nzima.
Ni kweli.
Napendaga sana kutembeza mziki yangu mbali, isikuwe tu ya kwetu, isibakie tu kwetu kweniko, ndio hivyo.
Kweli. Sasa tuna ngoma moja ambayo tayari umeachia YouTube. Sio ngoma moja, una ngoma nyingi sana. Na hiyo ngoma niache Muache, yeah.
Mwache.
Ngoma inaitwa Muache. Yeah. Muache. Ngoma Muache ulikuwa kuzungumzia nini?
Mwache nilisema kutaka zungumzia tu waache ya mubaya.
Muache ya mbaya.
Yeah, waache tabia mbovu. Ndio hivyo.
Mwache tabia mbovu, ikiwa unamaanisha kwamba kuna watu ambao wana tabia mbovu na wanabidi waache, kama tabia zipi na zipi?
Mambo ya kulogana, kufatana na mambo, unaweza ona mtu anafuata mtu ya havimuone, anapenda tu amfuate vya vile mafitina vya vile. Yeah.
Na wewe ishai kufikia labda wakati mtu anakufitinia, wakati haumfanyi chochote kile?
So sio mimi tu, ila ni watu wengi, kila mtu unajua anakuwa na watu wabaya wake. Ndio.
Kweli.
Yeah.
Ningependa kuzungumzia mziki wako sasa hizi. Vipi mapokezi ya YouTube umeyapokeaje?
Mapokezi ya YouTube mimi nasema kwanza merci kwa wafane wote walipokea ngoma, niliona ni force kabisa ya mupya. Ndio nikaona kabisa nimetumika kitu wamekaribisha poa. Na hapo itaendelea tu kuendelea, wanaenda wanaiona vitu kama hivyo.
Bila shaka tayari ngoma ishakuwa YouTube na tayari ngoma sasa hizi inaanza kupigwa mitaani Uvira, sehemu zote, kila kona. Mimi ningependa kujua tu, tayari ngoma tayari imeshatoka. Una plan nyingine huu mwaka kufanya nyingine kazi?
So kazi ziko nyingi sana.
Okay.
Kuna saa hii kuko deja nyimbo zishakuwa registre. Maitu ni kukua tu washabiki ba kwetu tayari kupokea, sio mbali hapa watapata tu vitu.
Okay.
Ndio.
Bila shaka ningependa kujua tayari umetokea Goma. Wasanii gani wa Goma ambao wewe unaona unawakubali sana zaidi?
So nikisema wasanii wa Goma wako wengi sana.
Nataka nitajie namba 5 tu, ile watu watano, wasanii watano ambao wanafanya vizuri pale maeneo ya Goma pale, ambao na wewe unawakubali sana.
So nikisema tano hapo ndajichanganya, maana wiko wengi na mimi niko shabiki kwanza wasanii ambao wanafanya tu poa.
Okay.
Ila nikisema watano ni wa mingi sana Goma, ni wa mingi wanafanya poa sana. Ndio.
Bargos ameachia ngoma pamoja na Rayvanny. Vipi ngoma ya Bargos umepokeaje?
Boss, unajua mimi nilikuwa Bujumbura, bado sijaingia kwenye YouTube ile ni cheki, bado sijasikia wimbo.
Okay. Bado hujaisikia.
Ya maana onjo kwa nifikishia habari sasa.
Okay.
Ndio.
Lakini unamfahamu?
Bargos ndio namjua.
Ni pale pale Goma.
Ni msanii wa Goma.
Ukiachana na Bargos, msanii mwingine gani ambao unamuona kabisa huyu hapa anaweza kafanya naye collaboration?
Hapa Uvira.
Goma.
Goma Goma na wakubali kwanza wasanii wa Goma. Sababu kufanya collaboration nao ni ba mingi. So na wote nilikuwa wazaka, mimi na waziaka kufaa nao. Memu wote benisha nina waziaka nishafana mumoya kwanza Berka Beat.
Berka Beat.
Yeah, sijui kama mnamjua huko.
Anafanya vizuri pale Goma.
Anafanya vizuri zaidi kwenye TikTok, anapigaga mabiti hivyo. Ule alikuwa parmi ba artiste benye nilikuwa mimi napenda fana nao kazi. Ni brother nilizogelea akapenda tu hivyo, tukatumika kazi ikienda poa. So nikisema wengine tu tutafanya nao kazi wengine.
Safi sana bila shaka. Mimi ningependa kujua tu wasanii gani wa hapa Uvira wanavuma pale maeneo ya Goma pale. Kwa sababu wametokea Goma na wasanii wetu wa Uvira labda nyimbo zao umeshawahi kuzisikia au wanavuma pale, ni nani na nani ambao unawafahamu?
So nikisema nyimbo kuzisikia huko sasa unaweza panda hata kwenye bisi unasikia wimbo anasema ni msanii wa Uvira, lakini jina ndo haujui. Unaona hivyo. Nikiwa Goma nishawahi kusikia nyimbo ya braza mwa hivi, ni kama dogo moja hivi.
Nani?
Anaimba jamani mniombeeni maana sijelewi. Sijui kama huyo ni nani.
Anaitwa Junior Jeda.
Maana ndo huyo dogo, ni dogo moja hivi tu. Yeah.
Okay. Yake bwana mdogo mdogo hivi.
Angali kidogo kidogo tu na inaonekana ni nouvelle generation hapa Uvira.
Bila shaka ni version.
Yeah, ndio. Ndo huyo kabisa, nishawahi kusikia nyimbo yake huko.
Okay. Kwa unataka kuniambia kwamba Shiliano bado haumjui?
Shiliane nani msanii wa hapa?
Ni msanii wa hapa Uvira.
Huyo bado simjui mimi.
Maana bado hata kusikia nyimbo yake bado.
Maingizi nimekuambia nyimbo nishasikia hapa ni ya huyo dogo huyo.
Ngoja kwanza. Gave naye Mr. Gave. Wao wanamuita mwami wa muziki wa nyumbani Uvira hapa.
Mwami ya ni mkubwa wa village.
Hapana, sio mkubwa wa village.
Anafanya naye tu muziki.
Ni anafanya muziki hapa nyumbani.
Mimi simjue huyo.
Mami Mr. Gave, unamjua?
Simjui.
Yaani haujawahi kumuona hata kumsikia bado.
Hata kumuona, hata kumsikia, maana simjue, en fait simjue.
Sasa mimi nataka nijue tu. Ni msanii gani ambao saizi Uvira una prefer kufanya naye kazi?
So mina preferake sana kufana wasanii. Mina prefere ni wanafanya tu poa. Wengi siko hapo kinionyesha huyu anafanya, ukanifuatisha kazi zake naona huyu anafanya.
Odinamza ameimba ngoma na Fanderedi. Odinamza Pologwano. Ule vipi naye? Hujawahi kumsikia au kumuona?
Sapologano wala labda sote alitosha ile nyimbo, mimi nisiko Goma. Juu mimi vitu ya kutembea mimi natembea sana.
Unaweza kuwa tu umesikia kile kipare sehemu fulani umesikia na
Quelque part hapana.
wahi kuisikia. Sasa ikifikia wakati unafanya collaboration na nani, haoni kama utasumbuka sana?
Siwezi kusumbuka, labda ni unaona msanii ukimcheki vizuri, mnaongea, mnafanya kazi na ikisha kuisha basi. Washabiki ni kupokea kazi.
Yeah. Award saizi imefika ambayo ni ya Message de Peuple ambayo ni Shondul Award. Vipi umejiandikisha na pako kitengo ambacho msanii kutokea nje kama vile Goma anaweza kajiandikisha hapa Uvira na akaperform mwezi wa 12?
So mie siajiandikisha, ila niliona wananitia parmi ba artiste kama sijasoma vizuri, niliona wananitage tu, nikaangalia niko parmi deja ba artiste baisha tia mwa ile nani, mimi siajiandikisha.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba tayari uta participate kwenye award?
Wakati kipenda ndakuwa nezi participe, ndio kabisa.
Inabidi watu wa Uvira waone performance yako ikoje.
Ndio wajitayarishe kabisa, wajiandae.
Unawaambia nini watu wa Uvira kwamba wajiandae Ivan? Wajiandae kwa nini sasa?
Batu wa Uvira bajitayarishe. So siku ya ile siku itakuwa siku ya kupana ile award itakuwa, bajitayarishe bakie découvrir kitu yenye iko Goma, iko tu Uvira.
Okay.
Iko itafika na
Mimi ningetaka nipige kastari kamoja tu katika hii ngoma. Mwache.
so unaona mie hapa sasa hivi nachoka nikiimba. Ni unaona niko Afrika sasa hivi natoka Bujumbura.
Bila shaka.
Nitoka kwenye tour media, so mwili haiko poa hapa sasa ndio.
Mwili yako fresh. Next wakati mwingine nadhani kwamba atakupigia kitu fulani hivi. Au vipi? Mama tumemdaka hapa, ametoka Bujumbura amechoka. Kwa hiyo wewe usihofu bila shaka. Uko pamoja na sisi hapa. Ni kitu gani ambacho nawaambia mashabiki wa Uvira na mashabiki wote ambao wanakufuatia kupitia MAPYA UVIRA TV?
So mashabiki wa Uvira, kama watu wa Uvira, Ba nitafute, batafute, baingie YouTube, baandike tu IVAN TUIL, batadécouvrir kitu akabambi sana. Hapo kuna kazi nzuri ambazo zimeshafanyika na zingine ziko na kuya kama vile ma EP, ma album, ma featuring za ba artiste ya kabambi.
Kuna EP na albamu inakuja.
Yeah, itakuja hapa muda sio mrefu itakuja.
Mambo ya Ivan hiyo hapo. Bana, labda nikwambie tu Ivan, neno lako la mwisho ni lipi la kuambia mashabiki wa muziki wa Uvira tu moja kwa moja?
So neno yangu ya mwisho, nilifika kwa Uvira nikasema merci kwanza kutokana ngezi walinikaribisha, nilipenda zaidi. Ana njo ilikuwa tour wangu wa kwanza kwanza toka Goma niende tembelea fasi zingine, nilipenda. Ni kitu ambayo natoka hapa na muro wangu iko bien, haiko kama unawezi enda una voyage unakwazika unarudia hivyo, inakuwa kama kazi bure. So nawapenda sana na wakubali. Kitu tu ambacho nawezi waomba mwende mnisupport kwenye ma platform zote, jina ni IVAN TUIL, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, fasi yote huko ni IVAN TUIL.
Bana Ivan, acha mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante pia.
Asante sana, ulikuwa na mimi Fundi Manyumba aka Kingi Manjonjo. Tukutane wakati mwingine. Goodbye.